Shabani, natokea Ilemela. Niko hapa kwa sababu nimekuja kujifunza. Tasnia hii ya ubunifu na mavazi ni kitu ambacho napenda, na nilisikia kwamba hiki chuo kina uwezo wa kunifanya mimi nifikie malengo yangu. Safari yangu ya kuja hapa, sijalelewa na mama na baba, lakini nilibahatika kufika mpaka form 4, lakini sikuweza kupata maksi za kwenda shule ambazo ningechaguliwa na serikali. Kwa hiyo ada ingekuwa ni ngumu sana kupata. Na mama mkubwa wangu ambaye amenilea toka hapo awali hakuwa ni mtu wa kuhusika na shule ninayosoma mimi, hakuwa anahusika kwa asilimia zote, kwa sababu hata ilikuwa kikitokea kikao shuleni akiitwa huwa haendi, nikimwambia kuhusu kununua madaftari hanunui. Kwa hiyo matokeo alivyotoka na kuona kwamba sijachaguliwa kwenda shule za serikali, kwa hiyo ikawa nimeishia hapo. Nilitoka nje ya mji nikaja Mwanza. Huku Mwanza nilikuwa najishughulisha tu na biashara ndogo ndogo ambayo nilikuwa nikiuza uji nyumbani. Baadaye nikapata nafasi ya kwenda kufanya kazi Kahama. Nilienda Kahama kufanya kazi, niliajiriwa na mama mmoja hivi alikuwa anauza chakula kwa mantilie, alikuwa ni mantilie. Kwa siku alikuwa ananipa shilingi 2000, ambayo sio pesa kubwa kulinganisha na mahitaji yangu. Lakini baada ya kupewa sifa ya hiki chuo kuwa kinasaidia watu ambao wana hali ya chini, nilijaribu kuomba, na nilipotuma maombi nilikuwa nasubiria. Nilisubiria nyumbani kwa muda mrefu sana mpaka nilikata tamaa, lakini sikujua kuwa watanichagua. Na siku ambayo nilipigiwa simu nilikuwa huko Kahama na kwenye kazi zangu. Nilijitahidi kidogo nipate nauli ya haraka kuja kuchukua fomu. Ndipo nikaja kuchukua fomu ya kujiunga. Niliona fani ya ushonaji inanifaa mimi kwa sababu napenda, kiko ndani yangu. Inaweza kanitoa katika hali ya umaskini niliokuwa nao kwa juhudi zangu. Inaweza kanitoa katika maisha ya chini na kunipeleka juu. Na matarajio yangu mimi ni kuja kuwa mbunifu mkubwa. Aliyenivutia ni mwanadada mmoja Mnigeria anaitwa Alisa Folawiyo. Kipindi ambacho napenda nikiwa hapa ni morning section zile za asubuhi,
Kanyugunyi. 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 Kanyugunyi.
kwa sababu unaweza nikatoka nyumbani niko bored sana, lakini nikifika hapo vile mwalimu anafundisha, anatoa mifano ambayo inahusiana na jamii ya kufurahisha, kwa hiyo unajikuta nafurahi, kila kitu kinaondoka kichwani. Mapendekezo ambayo ningependa kuwaambia walimu wangu ni kuwa wawe na moyo wa kuendelea kujitoa kwetu, wasichoke kutupatia elimu iliyokuwa bora. Ndoto yangu imefikia niseme kwa asilimia, kwa vile bado niko hapa, nina asilimia chache tu kwenye 40 hivi. Baada ya mafunzo najiona nimekuwa ni mhamasishaji wa vijana wenzangu, ambapo naweza na mimi nikawa natoa elimu kwao ili na wenyewe kupunguza wategemezi, ili na waje kujitegemea na wao.